Hadi 46. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naja kwako Bwana, si nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako. Naja kwako Bwana, si nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako. Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako. Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako. Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakuinua Baba, ni kwa ajili ya haya madhabahu. Baba, niko mbele zako Jehova, nazidi kunyenyekea Baba chini ya madhabahu haya. Ninaomba Bwana mtumishi wako Bwana ukanitumie kama chombo Baba, sinena leo yangu, lakini Roho wako Bwana akaniongoza akawe ndani yangu Jehova. Baba, ibada hii ni yako mfalme amani. Enda Bwana ukahudumia watu wako masaa haya. Baba, acha Bwana ukainuliwe ni kwa ajili ya ibada hii. Ninaomba wateule wako wamefika mahali hapa Baba, wakiwa wako na kiu na njaa kwa ajili ya neno la leo. Enda Bwana ukawasaidie Baba ujumbe huu Bwana ukapenye katika mioyo yao mfalme amani. Baba, watoke mahali hapa kwa Bwana wamejazwa. Ninakataa kila maroho yote yanayoinuka Jehova ni kwa ajili ya masaa haya. Baba, kila roho za madevil worshiper ambazo Bwana huachiliwa katika anga za watu wako wasiweze Bwana kupokea ujumbe huu. Baba, kila roho zote ambazo zimetumwa katika bahari, Baba, kila roho ambazo zimetumwa katika nchi kavu Bwana, ambazo zingeweza kuachilia kwa ajili ya ibada hii, inasimama kinyume nikilipua kila anga zote Baba, nikisambaratisha madhabahu zao Baba, nikisekemea mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba Bwana ukaachilie upenyo, Bwana ukachukue nafasi mahali hapa. Mungu wangu nisaidie Baba, ni kwa ajili ya huu ujumbe Baba, nikakuone mfalme amani. Baba, nitumie tu kama chombo chako, uinuliwe Baba, utukuzwe maana umetenda. Kwa damu Yesu Kristo Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tumefika hapo, ningeomba tukaweze kusoma Samueli wa kwanza 17 kuanzia 38 mpaka 46. Maandiko nasema hivi: Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba ndiposa mtumishi wa Mungu Sauli akamvika mavazi Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna vita juu ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukaandaliwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaaminika akiwadharau watumishi wa Mungu, akitukana makanisa, akipuzia watumishi wa Mungu. Huyo mtu alikuwa watu wamemwamini katika hizo vita, naye anajiita Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Sauli, Daudi akasirika, akasema ya kwamba hata kama mimi ni mdogo, lakini mimi nitaenda kupigana huyo mtu. Sitaacha jina la Bwana litukane bure. Nitamhimidi Bwana wangu, yeye Mungu atanisaidia. Maandiko nasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Sauli akamvika mavazi Daudi. Yaani yale mavazi yalikuwa ni ya kivita. Baada ya kuvishwa yale mavazi, akasikia mwili umekuwa mzito, akasikia hawezi kutembea vizuri, akasikia hawezi akasonga vizuri.
Nimekuja mahali hapa siku ya leo nikwambia kwamba hata waandae vita juu ya maisha yako, hata waandae vita juu ya huduma yako, silaha zao hazitakuwa na nguvu kwa ajili ya maisha yako. Baada ya kuvishwa yale mavazi, mtumishi wa Mungu Daudi akasema ya kwamba ni kweli umenivisha mavazi haya, lakini ndio mara yangu ya kwanza kuvaa haya mavazi. Haya mavazi ni mazito, haya mavazi siwezi nikapigana. Ninaomba ukanivue haya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikutie moyo, nikwambia kwamba kunaye Mungu wa Israeli, yeye ndiye atakupigania, yeye ndiye atakutetea katikati ya vita. Si wewe peke yako utapigana. Kuna jemedari wa Bwana Yesu ambaye ametumana mchana leo, ataenda kupigania. Kuna jemedari wa vita ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa kwa msalaba, baada ya siku tatu akafufuka. Huyo huyo ndiye ambaye atakupigania, atakupigania katika hizo vita. Hata Goliathi atumane kwa anga yako, huyo Goliathi utamwangusha, huyo Goliathi utamwangusha, huyo Goliathi utamkata kichwa, hicho kichwa utakizungusha Samaria yote. Utasema ya kwamba hiki ndicho kichwa cha yule watu ambaye alikuwa anapiga vita kanisa, aliyekuwa anapiga vita wachungaji, aliyekuwa anapiga vita waimbaji, aliyekuwa anapiga vita waombezi. Anasema ya kwamba leo kuna kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Akavikwa katika chepeo chake kichwani, akamvika 39 inasema ya kwamba naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. 39 inasema ya kwamba naye Daudi akafunga upanga katikati ya mwili wake, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Licha kuwa ni mtoto mdogo, lakini aliyekuwa ndani yake ni mkubwa. Usidharau ule udogo ambao uko nao, Mungu atakutumia. Wewe ni mpako mafuta wa Bwana, usiwe na wasiwasi, maana vita sio vyako, vita ni vya Bwana wa mabwana, vita ni vya Bwana wa mabwana. Atakutetea mbele ya watesi wako, atakutetea mbele ya watesi wako, atakutetea uendako, atakutetea kazi ya mikono yako, atakutetea huduma yako. Licha kuwa unaona ni mdogo, licha kuwa unaona ni ukavu, endelea kumwabudu Bwana. Usifike mahali ukachoka mpendwa, endelea kusimama ukamwambia Bwana, inahitaji neema. Hii safari ndefu, ukienda peke yako utaweza, ukienda peke yako utaweza. Muhusishe Bwana kwa safari yako na watatoboa. Akaweka upanga, akaanza kutembea, akaichukua fimbo yake mkononi. Oh, haleluya! Akaanza kuchukua fimbo baada ya kuwa yale mavazi yamevuliwa, yamewekwa kando. Haka kamoto kananitia moyo, akaenda pale mahali, akachukua fimbo, akaenda, akaenda, akaenda kwa ajili ya safari, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Kulikuwa kuna watu nyuma mbele wanamfuata, kulikuwa kuna watu nyuma mbele wanamfuata mtumishi wa Bwana, wakaona ya kwamba ni jinsi gani Goliathi ataangushwa, ni jinsi gani yule mpinga Kristo atakamatwa. Leo natangaza kwa anga ya moto, chochote ambacho kimekusudiwa katika talanta yako, katika huduma yako, kitaenda kuchomolewa, kitaenda kuchomolewa, kitaenda kuchomolewa. Oh my God, maandiko yasema ya kwamba akasongea pale mahali. Baada ya kufika pale mahali, maandiko naambia kwamba akafika pale, watu walikuwa wamejaa, watu walikuwa ni wengi. Ndio huyo Goliathi anaingia katika uwanja wa vita. Ndio huyo Goliathi alikuwa amejiandaa, alikuwa amejiandaa kupigana Daudi, alikuwa amejiandaa kupigana mpako mafuta wa Bwana, alikuwa amejiandaa kupigana mpako mafuta wa Mungu. Akasema ya kwamba na Daudi alikuwa ni kijana mdogo, Daudi alikuwa ni mzuri kwa sura, Daudi alikuwa ni mpole, Daudi alikuwa ni mcha Bwana. Akafika pale mahali, huyu Goliathi akajitokeza, akaanza kutembea. Uwanja watu walikuwa wameweka, watu walikuwa wako Mahali pale waona Goliathi na Daudi, nani ambaye ataangushwa? Nani ambaye atakamatwa? Jina la Bwana libarikiwe wapendwa, jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Katika vita vyako si wewe utapigana, mwachie Bwana Yesu atakupigania, mwachie Bwana Yesu atakutetea. Usiangalie ni mangapi umesimangwa, usiangalie ni mangapi umepiganiwa, usiangalie ni mangapi watu wamekutukana, usiangalie ni mangapi watu wanakuzuia kumwona Yesu, lakini vita vyako Jehova atakupigania, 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 atakupigania. Akaupigania Daudi mtumishi wa Bwana, hakuangalia ya mavazi, hakuweza kuogopa kile cha alichokuwa amevaliwa. Yule Goliathi alikuwa juu yake amevaa chuma kitupu, hawezi hata silaha yote ikaingia kwa yule mtu, alikuwa hakuna silaha yote ambayo inaweza ikamfikia. Ndiposa nimekwambia kwamba hizo vita, mtu wa Mungu, usipigane kwa kati ya kimwili, mwachie Bwana Yesu atakupigania. Bwana Yesu atakupigania. Bwana Yesu atakupigania. Bwana Yesu atakupigania. Haleluya, haleluya. Wakasongea pale. Huyu Goliathi alikuwa na kiburi, alikuwa na majivuno. Akaanza kumwambia, wewe umekuja hapa, umeacha kondoo za baba yako nyumbani, badala ukachunge, eti umekuja hapa kupigana mimi. Basi leo wewe umekuja eti na fimbo, leo nitakukata kichwa, leo nitakukata kichwa, utakuwa chakula cha wanyama, utakuwa chakula cha wanyama. Daudi mtumishi wa Bwana naye akatiwa nguvu, akasema ya kwamba na wewe unakujia watumishi wa Mungu, wewe umezoea kutukana watumishi wa Mungu, wewe umezoea kutukana wapako mafuta wa Bwana, na mbona wewe umenikujia na fumo, na wewe mbona umekujia na silaha zote, lakini mimi sitakupiga na hizi silaha, lakini Mungu aliye mbinguni, leo kichwa chako nitakikata, kichwa chako nitakikata, nitakizungusha Samaria nzima, nitakizungusha Samaria nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibabaishwe na maneno ya watu ambao hayo maneno haina msaada wowote kwako. Sikiza sauti ya Jehova inasema nini? Sikiza sauti ya Bwana Yesu inasemaje? Sikiza Mungu anakuambia nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wakashangaa, kajamaa kakaingia kwa uwanja ni kadogo. Goliathi alikuwa ameaminika, alikuwa ameua watu wengi, akaingia pale na majivuno na kiburi, akaingia pale mahali akasema ya kwamba leo hiyo watumishi wako watapatwa na aibu, hao watumishi wako, yani badala kuje mtu ambaye ni mkubwa, unatumana kauto kadogo, watakuona ukiangamia, watakuona ukikatwa kichwa, watakuona ni ukatakata. Nitaenda na kichwa chako, huo mwili wako nitatumia wanyama, utakuwa chakula cha wanyama. Akajamaa akasema ya kwamba hapana, mimi nime tayari, mimi nimeamua kupigana hizo vita. Watu ambao wako na ujasiri, hata wakati wa majaribu yanayoinuka, unasimama na sema ya kwamba hapana, haya ni majaribu tu, lakini katika ya majaribu nitasonga mbele, nami nitamwona Bwana kupitia ya majaribu hayo hayo majaribu, ndiposa nitainuliwa nami nitasonga mbele, nimeona Jehova Rafa atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa kaanza, huyu Daudi, maandiko nasema ya kwamba akachukua mawe matano, hizo ni kabila tano hizo, akachukua yale mawe matano akayaweka kwa kile kifuko alichokuwa ako nacho. Huyu mtumishi wa Mungu ananitia moyo wakati mambo yameharibika. Hapo napoenda kusoma maandiko inakutia moyo wakati wa matatizo yako. Usiangalie matatizo, mtazame Bwana Yesu aliyekufa kafufuka. Yeye ndiye atakutetea, yeye ndiye ako na jawabu la maisha yako, yeye ndiye ako na jawabu la watoto wako, yeye ndiye ako na jawabu la mumeo, yeye ndiye ako na jawabu la huduma yako, yeye ndiye ako na jawabu la kazi yako, yeye ndiye ako na jawabu la kizazi chako. Atakupigania.
Asifiwe. Jamaa akarusha mshale, Daudi akakwepa, akarusha mshale mwingine, Daudi akakwepa, lakini haka jamaa hiyo tembe moja tu kakaenda kakakimbia, akasema ya kwamba wewe umezoea kutukana watumishi wa Mungu, wewe umezoea. Kakachukua ile jiwe kakaipeleka, kakamwangalia vizuri, huyu Goliathi lazima leo nitamwangusha, huyu Goliathi lazima leo nitamwangusha, nitamkata kichwa. Kile ambacho amekusudia kwangu, kile ambacho amekusudia kwa watumishi wa Mungu hakitafanyika leo, hakitatendeka, nitamwangusha. Akachukua jiwe, ile jiwe la kwanza akamulenga ile jiwe, maandiko yanasema ya kwamba likaingia kwa hiyo nafasi likamgonga Goliathi, naye Goliathi akaanguka, akaanguka pale kwa uwanja. Watu wakaanza kushangaa, imekuwaje, imekuwaje? Hivyo ndivyo nimekuja. Bwana amenituma leo nikwambia kwamba atakupigania licha watu wamesimama zaidi ya maelfu, lakini aliye upande wako ni mkubwa. Aliye upande wako atakutetea, aliye upande wako atakupigania, aliye upande wako ni mkubwa, aliye upande wako atakupigania, atakutetea, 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 atakutetea. Utamukata kichwa, utamukata kichwa, utamukata kichwa yule adui ambaye amesimama mahali hapa na kupiga na madhabahu ya Bwana, ya kupiga ya madhabahu inatangaza kuangalia, imwambia kwamba anaenda kuaibika, anaenda kuaibika, anaenda kuaibika, anaenda kuaibika, anaenda kuaibika. Wanaopiga madhabahu haya, wanaopiga vita ya madhabahu, Mungu anaenda kuwatema, Mungu anaenda kuwatema, Mungu anaenda kuwatema. Wataaibika, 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 wataaibika. Makusudi ya Bwana hayawezi yakazuilika. Watu wanaweza wakasema wakapinga, lakini Jehova Rafa ako na mipango mizuri juu ya maisha yako, juu ya huduma yako. Utaenda mbali, utaenda mbali, utaenda mbali, utaenda mbali. Nyenyekea Bwana kuinue, nyenyekea Bwana kuinue, nyenyekea Bwana kuinue, nyenyekea Bwana kuinue. Yule adui wa maisha yako leo tunamkata kichwa, yule adui wa maono yako leo tunamkamata, yule adui wa biashara yako leo tunamkamata, yule adui wako ambaye amekuzoea ukutembelea usiku na kukutemea mate, atakuona ukiinuliwa, atakuona ukiinuliwa, atakuona ukiinuliwa, atakuona utainuliwa, utapenya, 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 utapenya. Leo tunamkata kichwa huyo Daudi wa mafanikio yako, huyo Goliathi unamkamata leo, huyo Goliathi unamkamata leo. Hautaibika, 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 hautaibika. Inatangaza kwa anga yako, hautaibika, hautaibika, hautaibika. Maadui zako leo unakamata kwa anga, unakamata kwa anga, unakamata kwa anga, hawataweza, utainuliwa. Huyu mtumishi wa Mungu akakimbia akaenda pale mahali Goliathi akiwa ameanguka chini, akasema ya kwamba nimesemaje? Akasimama pale akapiga magoti,
akasema kwamba, akatoa kisu akamuchinja, akamuchinja, akamuchinjwa, akamukata kichwa. Kile kichwa akichukua akakiinua juu, akatangaza yule Goliathi, akatangaza yule Goliathi, ndio hicho kichwa chake, ndio hicho kichwa chake, ndio hicho. Watu wakashangaa, watu wakashangaa, watu wakashangaa, watu wakashangaa. Mungu atembea na mtu mkubwa, anaweza akatembea na mdogo tu. Usijidharau, usijidharau, usijidharau. Unaweza ukatokelezea mtu wa maafya, lakini ukawa wa DGP, lakini Bwana akutumia, Bwana akutumia, Bwana atakutumia, Bwana atakutumia katika huduma yako, Bwana atakutumia katika huduma yako, Bwana atakutumia.
Utashangaza watu, utafanya mambo makubwa.